Mheshimiwa Tundu Lissu, juzi rais ametoa kauli kule Kilimanjaro, lakini moja kati ya kauli ambazo alizitoa nadhani ni kauli ambazo zinakuhusu wewe direct. Kwanza alisema watu ambao walikuwa wamekimbia nchi sasa tumelegeza mambo, sheria hazijabadilika, lakini utu wetu tumetumia busara zetu, tumewarudisha ndani ya nchi, bado wamerudi, wamekuwa ni watu wa fujo, ni watu wa kutaka matatizo tu. Hili linakugusa wewe moja kwa moja. What is your reaction?
Kwa nini linanigusa mimi?
Wewe ni moja Wewe ni moja kati ya watu uliokimbia nchi.
Sikumsikia akinitaja. Kwa nini halimhusu Godbless Lema au Hezekia Wenje?
Ataulizwa kwa wakati wake.
Aha, sasa wewe hayo ya kwamba ni mimi umeyaongeza wewe. Haina shida. Kwanza tuweke facts sawa sawa. Tukubaliane kwenye facts. Mimi niliondoka Tanzania sijitambui, nikiwa mfu. Kwa hiyo ukisema nilikimbia nchi, nilikimbizwa nchi. Nilikimbizwa Kenya na baada ya miezi 4 nikapelekwa Ubelgiji. Nimekaa kule miaka 5 mpaka nilivyorudi, ukiachia ile miezi 3 ya 2020. Nilazimika kukimbia katika mazingira ambayo kukimbizwa katika mazingira ambayo kila mtu anayafahamu pamoja na yeye mwenyewe rais, kwa sababu katika watu wa serikali ya Magufuli ni mtu mmoja tu aliyekuja kuniona hospitali wa serikali, yeye mwenyewe alikuja hospitali. Kwa hiyo anajua mazingira ya mimi kukimbizwa. Kuhusu kurudi,
Usizungumzie ile wewe kuondoka baada ya kuwa umeshambuliwa 2020 baada ya uchaguzi, ulionekana kama ulikimbia.
Nilikimbia kwa sababu nisingekimbia yangenikuta ya 2017. Yangenikuta hayo. Kumbuka nilikamatiwa ubalozi wa EU, nje ya ubalozi wa EU, ubalozi wa Ujerumani, Uingereza na Uholanzi, Umoja House pale. Watu wanafikiria huwa, kwa nini hiyo huwa mnasahau kwamba niliokolewa na mabalozi, nilishatiwa.